E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Kama ambavyo nilikwambia kwamba Team Zari kazi yao wao ni kumkosoa Hamisa Mobetto. Team Zari kazi yao wao ni kumkosoa Hamisa Mobetto. Kuna video ambayo jana Hamisa aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram na nikaweza kukuletea hiyo video. Alikuwa ni anajisnap snap na nini, unajua zile. Sasa Team Zari bwana wamekwenda kwenye ile video na kuscreenshot kipande fulani hivi ambacho Hamisa hapa inaonekana ni kama kumbe alikuwa amevaa sijui godoro, sijui alikuwa amevaa nini, unajua zile. Kwa hiyo manake ameonekana kama ametuna sana hapo kwenye hiyo nguo ambayo kaivaa. Team Zari wana wamepost hiyo video alafu anakuja na kusema kwani kavaa nini? Kwa sababu hiyo screenshot ambayo wameweza kupost hapa timu Hamisa, Team Zari, manake wanaulizana kwamba amevaa nini jamani? Kwa sababu Hamisa Mobetto ametuna tuna vibaya sana, manake ni kuna kitu kakivaa kwa ndani. Huyu hapa anajiita Selu Olivia amekuja na kuweka tu emoji za kucheka. Ora akaja akasema hey! Zaination akaja akacheka kweli kweli. Official anajiita Official Ane amekuja na kucheka, Zaination akacheka pia kwa sasa kwamba abe maboya yasije zama kwa maji. Maboya, okay, kwamba amevaa maboya ili asije zama kwa maji. Akaweka emoji za kucheka kwamba Hamisa amevaa maboya ili asije zama kwenye maji. Anajiita Ruth akaja akaweka emoji za kucheka. Krina akaja akasema kwamba niliona pia kwenye Snapchat, anasema nikajiuliza amevaa nini huyo. So huyu hapa anasema na yeye pia aliona kwenye Snapchat ya Hamisa Mobetto hiyo video na akajiuliza the same swali kwamba ni amevaa nini Hamisa, kwa sababu aliona pia Hamisa katuna tuna sana. Anajiita Matum Kabati amekuja na kusema Matum Katibu, okay. Amekuja na kusema kwamba hizi zambi sasa jamani, akaweka emoji za kucheka. Nuslax akaja akaweka emoji za kucheka pia. Huyu akaja anajiita Ivinina akaja akasema kwamba oh, what is that? Nini hicho jamani? Huyu akaja akasema kwamba watu wameweza kugundua kwamba ameweka pillow. Anasema kwamba kwa nini jamani, kwa nini jamani haachi kuvaa magodoro huyu binti? Kwa nini jamani haachi kuvaa magodoro huyu binti? Ni kama eti ameweka mto humo kwenye nguo. Anasema kwamba kwa nini jamani hataki kuacha kuvaa magodoro Hamisa Mobetto, why? Why aache kuvaa magodoro? Huyu akaja anajiita Zedi, akaja akacheka tu. Anajiita Shukrani akaja akacheka kweli kweli. Miss Yeshiri amekuja na kusema kwamba amevaa mapulizio huyo sio bule. Amevaa mapulizio huyo sio bule. Anajiita Ndanu akaja akacheka. Anajiita Laplace Bele. Amekuja na kusema kwamba this looks so bad, stink. Huyu akaja akasema kwamba she is so fake I say, kwamba Hamisa Mobetto ni amekaa kifeki feki sana. Hamisa Mobetto amekaa kifeki feki sana. Haiwezekani mtu avae nguo alafu atune namna hiyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto timu yake wao hawalioni hilo. Timu yake Hamisa Mobetto pamoja na watu wa Hamisa Mobetto, familia nzima ya Hamisa Mobetto hawalioni hilo. Wao wanamwaga sifa tu kwa binti yao kwa jinsi ambavyo anazidi kupiga hatua, kwa jinsi ambavyo anazidi kufanya maendeleo. Hawaangalii kavaa nini hajavaa nini, kaweka mambo ya fake au original, ila wao wanachoangalia zaidi ni jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anavyozidi kupiga hatua katika maisha, anazidi kuwakilisha taifa katika mataifa mengine.
anazidi kuwakilisha taifa duniani. Kwa hivyo hayo mambo ya kuvaa godoro au magodoro ni yake binafsi, ila wao wanamsifia Hamisa kwa jinsi ambavyo anazidi kupiga hatua duniani. Na uzuri wake pia watu wanamsifia. Huyu hapa akaja akasema, na kuona vile kwa mbali, all the best with the event. LA will be on fire. Eventually I'm stuck in Phoenix. Huyu akaja akasema kwamba kaka, rudi huku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba get that money. Akaweka emoji za mabegi hapa madola. Kwa sababu kwamba Mungu akuinue zaidi na zaidi. Huyu akaja akasema okay mama. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi please, naomba nikuone kwenye hili tamasha la dada Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mapema sana nitakuwepo hapo. Anajiita Sebastina Baltazari. Yuko huko Marekani pia nadhani. Huyu akaja akasema go mama go. Huyu akaja akasema Hamisa wangu mimi, kaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba Swahili to the world. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hongera sana Hamisa Mobetto. Unazidi kupiga hatua kila leo. Mungu akulinde kipenzi changu na kuombea dua njema ya ushindi kila siku. Ungeweka bendera ya taifa hapo ingependeza zaidi. Ungeweka bendera ya taifa, ukamerudia comment. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema da, kama unataka kunenepa basi kuwa shabiki wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema ni kweli kabisa, tangu nianze kufanya mapenzi sijawahi kufikishwa kileleni. Wanaume wa siku hizi bwana hawajui kabisa. Yakaja akasema kwamba tutawahi hapo mapema sana Hamisa wangu. Yakaja akasema jamani, spray bottles zipo. Anasema chupa za serum zipo, cosmetics package zipo pia. So huyu hapa anauza package. Okay. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba superwoman. Huyu akaja akasema kwamba sasa Mobetto, mbona unakaa sana huko, unaniacha peke yangu kwa muda mrefu hivi? Why? Huyu akaja akasema kwamba the epic night. Huyu akaja akasema kwamba kumepambazuka sasa. Huyu akaja akasema kumepambazuka ise. Nasikia Wakenya wanasema wewe ni Mkikuyu. Huyu akaja akasema kwamba wamesema wapi? Kwa sababu kwamba shangana wewe, kwa sababu kwamba ulisikia wapi? Wacha mosheni ndo nini? Kwa sababu kwamba yani peace imetulia Los Angeles, Hamisa Mobetto kweli wanadamu hawawezi liziba jua na ungo. Yakaja akasema ni neema juu ya neema. Hii inaitwa ukisema cha nini haya. Mswahili mwenzangu malizia. Ukisema cha nini wengine wanasema watakipata lini. Kwa sababu kwamba cute girl wangu, mpambanaji ndio mpango mapambano ndo mpango mzima. Yakaja akasema kwamba mtu bingwa kabisa wewe, go girl, go baby. Kwa sababu kwamba keep going my superstar, Mungu akusimamie kila wakati na akulinde inshallah. Kwa sababu kwamba kuna huyu Hamisa Mobetto alafu kuna Wema, yupo zake tu Tanzania, kamkumbatia Whozu sasa hivi. Yakasema kwamba oh yes, the queen in the house. Yakaja akasema kwamba utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujiandae mjini. Anasema utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujidai mjini, watoto wa kiulaya Ulaya. Yakaja akasema piga kazi boss mama, naomba comment yangu isiguswe na mtu yoyote jamani please.